Kwamba kumbe ninachokuambia kwamba ni kweli umedumaa ndo hiki. Na ndio maana akasema kama mama unapaswa uje ili upate mwanga. Na ukitaka ujue kwamba ni kweli, moja nimesema malengo uliyokuwa nayo bado ni binti. Unayo? Ulivyokuwa ukipanga unavyo? Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, ukitaka uamini kingine, hapo ulipo ni yawezekana hata malengo yoyote hauna. Malengo yoyote kama mama hauna. Na ndio bahati nzuri umeolewa, mume na yeye hana malengo, na wewe mwenyewe hauna malengo. Kinachofuata hapo si Yesu Kristo. Sijui kama naeleweka hapa. Ili ndio uelewe vizuri. Mama huko hapa, malengo yoyote hauna. Na cha ajabu hata mume wako na yeye malengo hana. Sasa ndani inakuwa ni ngoma nini? Dulo. Baba amepata hela simo ndani. Yaani wala washolokota utikuza. Akutwala kumambo yako pengine kulika chine. Nawe wala washolokota na kwenye. Ukutwala kuvitumbua. Wala washolokota na kwene. Ukutwala kushando. Ukutwala kulia wakisi. Shida yote ni kwa sababu mama na wewe hauna nini? Malengo. Baba na yeye hana nini? Malengo. Watoto wanakuja kufaulu hapa. Mutimwe somo tutakweti yeleze kwa yetu wala na kui. Ukiwacheki mdomoni, mama ana meno 32. Baba ana meno 32. Ukijumulisha hapo meno 64. Baba ana mbavu 7, mama ana mbavu 6. Ukijumulisha 13. Lakini ukija kwenye malengo, mama hana, baba hana. Uwanja nyumbani hawana, kujenga nyumbani hawajajenga, mashamba wanakodi. Sasa leo nakukomboa katika jina la Yesu.